The CEOs and our public sector officers should look at questions from the media on procurement processes.
Yoyote katika hii serikali.
Sioni maana ya kusema kuna mabadiliko katikati ya barabara na hali tuko na uchaguzi hapo mbele.
Ni saa 7 mchana majirani ya Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye habari zetu ndani ya MKU Radio. Mimi ni Grace Kathanje na baadhi ya habari tulizokuandalia: ibada takatifu ya wanafunzi wa Endarasha yafanyika hii leo, mipango ya kumbandua Rigathi Gachagua yaendelea, na kimataifa viongozi wa Afrika wakutana kujadiliana kuhusu mabadiliko ya hali ya anga. Kumbuka tunazo habari za spoti. Mimi ni Grace Kathanje, karibu. Ibada ya wafu kwa ajili ya wanafunzi 21 walioaga dunia kutokana na mkasa wa moto wa shule ya Endarasha imeendelea katika uwanja wa Mweiga katika kaunti ya Nyeri. Ibada hiyo imehudhuriwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa, waziri wa elimu Julius Ogamba, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga pamoja na viongozi wengine pamoja na walimu. Wanafunzi hao waliofariki dunia katika tukio la mkasa wa moto katika shule hiyo ni wanafunzi 19 ambao waliteketea kiasi cha kutojulikana, huku wengine wawili wakiaga dunia walipokuwa wakihudumiwa hospitalini. Hadi sasa chanzo cha moto huo hakijajulikana, huku kampuni ya Kenya Power ikikana kuwa moto huo ulisababishwa na hitilafu za umeme za nguvu za umeme. Baada ya ibada hiyo hii leo, wanafunzi watazikwa kuanzia Alhamisi hadi Jumamosi. Na kwingineko ni kwamba wanafunzi 9 wa shule ya upili ya St Alois Mayenya, eneo bunge la Kisumu Mashariki, wamelazwa hospitalini kutokana na majeraha ya upepo mkali, huku waliopata majeraha madogo madogo wakiruhusiwa kwenda nyumbani. Mwalimu mkuu wa shule hiyo anasema nguvu za upepo mkali uliharibu paa za ofisi pamoja na madarasa, vifaa vingine vya kufunza, na shule hiyo sasa inaomba wahisani kujitokeza kuwasaidia kurejesha au kurekebisha madarasa hayo. Na kwingineko ni kwamba baraza la wanahabari nchini MCK limetoa wito kwa maafisa wakuu kwenye sekta ya umma kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano na uwazi baina yao na wanahabari ili kurekebisha uwajibikaji katika sekta hiyo. Akizungumza akiwa Kisumu, afisa mkuu mtendaji wa MCK David Omwoyo ameeleza kuwa maafisa wakuu kwenye sekta ya umma wanastahili kuwajibika au kujibu maswali yanayoulizwa na wanahabari, vilevile kutoa stakabadhi ili kudumisha uwazi na uongozi bora.
The CEOs and our public sector officers should look at questions from the media on procurement processes as an attempt for proactive disclosure of information, so that when you have media inquiries about processes, we must know that there is nothing to hide and actively share. Otherwise, we will avoid when we have reactionary responses when already a media article has been run and the media says, "Oh, we did not get a comment from the CEO," and then the CEO speak after that.
Kwa upande wake, afisa mkuu msimamizi wa taasisi ya usambazaji wa bidhaa Kenneth Matiba amehimiza usimamizi kwenye sekta mbalimbali kutwikwa majukumu au jukumu la kusimamia idara ya ununuzi kwa maafisa ambao wamehitimu na kwamba wamesajiliwa kisheria ili kuepuka visa vya ufisadi na uharibifu wa rasilimali za umma.
On the requirements of the Supplies Practitioners Management Act when it comes to registration and licensing. In the recent past, we have embarked on a campaign where we are sensitizing stakeholders, especially employers, to ensure that the practitioners that they have in the spheres are people who are duly registered and licensed as required in the law. So it is a campaign that we will continue to spread across the country as we try to entrench.
Na vikosi maalum vinavyoendeleza operesheni ya kurekebisha utulivu na amani nchini Haiti vinakabiliwa na ukosefu wa fedha kutoka mataifa ya wanachama licha ya kutoa hakikisho kwamba Umoja wa Mataifa UNO wangetoa fedha hizo kwa wakati unaofaa. Operesheni hiyo iliidhinishwa na Umoja wa Mataifa inaongozwa na Kenya ambayo inakabiliwa na upungufu wa fedha baada ya mataifa yaliyotoa ahadi kufanikisha kuchanga shilingi bilioni 8.6 pekee katika shilingi bilioni 10.8 zilizodaiwa. Mchango huu unalenga kufanikisha kudumisha au kurudisha amani, huku viongozi mbalimbali wakipongeza Kenya kwa kushiriki katika kudumisha amani. Nampisha mwanahabari mwenza tujuze kulikoni kwenye ulingo wa spoti.
Mimi ni Grace Kathanji.
Viwanjani naye Collins.
Na mtazamaji wetu wa MKU Radio uko mzima sana na karibu katika habari za spoti. Jina langu ni Collins Rotich. Na tukianza na tetesi za soka za Ulaya ni kwamba Liverpool wako tayari kumnunua winga wa Real Madrid na Brazil Rodrygo mwenye umri wa miaka 23, ikiwa mshambuliaji wa Misri Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 32 ataondoka Anfield mwishoni mwa msimu huu. Na kwingineko ni kwamba wamiliki wapya watarajiwa wa Everton Friedkin Group wanataka kumleta kocha wa zamani wa Chelsea Maurizio Sarri ambaye aliondoka Lazio mwezi Machi kama mkufunzi wao mpya. Na tukisonga mbele ni kwamba Real Madrid wana nia ya kumnunua William Saliba, lakini Arsenali wanasema hawana mpango wa kumuuza beki huyu wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 23. Na Manchester United wanafuatilia kwa karibu hali ya mkufunzi Eddie Howe huko Newcastle, huku mustakabali wake katika klabu hiyo ikitiliwa shaka. Na ni hayo tu kwa sasa, tukutane tena katika tetezi za soka za Ulaya wiki ijayo. Jina langu ni Collins Rotich.